Baadaye Aki na Pawpaw wakawa wamekaa wanajiuliza, hivi ni kitu gani ambacho kimetokea? Mbona mpaka sasa hivi sielewi ni kwa nini watu wa kijiji wanatuona wanatufurahia sana. Kidogo mzee akaja, alipofika pale akasema, "Oh my boys." Sasa mzee akaanza kuwapatia sifa pale, akamwambia kwamba nimewatuma mjini, mmeenda na mmerudi na mafanikio makubwa sana, mmekuwa mastaa wakubwa. Sasa washikaji wanashangaa, mastaa imewezekaneje? Umeona? Baadaye washikaji wakawa kama hawaelewi kabisa, wakamwambia tu mzee, bwana, tumekuletea zawadi zako hizi hapa, wakampatia pale. Kidogo akaja mama yao ambaye ni mke wa huyu mzee, akaja akawaletea simu pale. So washikaji wanakuja kuangalia kile kitu kinachoonekana kwenye simu pale, wakabaki wanashangaa. Ni kwamba kuna video zao zimetrendi sana mtandaoni, inaonekana kwamba washikaji ni mastaa wakubwa mno. Sasa ngoja nikukumbushe kitu. Unakumbuka Samantha siku ya kwanza aliwarekodi, siku ya pili pia akawa amewarekodi, na siku ya tatu, ile siku ambayo wanamuimbia anawapatia pesa ya kuja kijijini, Samantha aliwarekodi pia. Kumbe Samantha alikuwa anazipandisha zile video. Sasa watu wamewapenda sana.